Ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 31 Julai 31, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa, lakini pia tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama una mara kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Niyako TV, nikuombe na nikusihi usiache kutufollow kule TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama unavyojua, sajili mbalimbali zinaendelea hapa nyumbani Tanzania, timu mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kushiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara katika msimu mpya wa 2025-26, timu takriban 16 tayari kila timu imeweza kutoa taarifa ya wachezaji kadhaa ambao wanaachana nao, lakini pia wameweza kutangaza wachezaji wapya ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya msimu mpya wa 2025-26, hasa zaidi katika mashindano ya ndani, lakini pia na katika mashindano ya kimataifa. Kule Jangwani, taarifa kubwa iliyoshtua pia mashabiki wengi ni taarifa ambayo klabu ya Yanga Sports Club iliweza kutoa taarifa ya kuachana na kiungo wengi wakimuita majina mengi, daktari wa mpira ni Khalid Aucho, ambapo Young Africans imeweza kumpa mkono wa kwaheri Khalid Aucho na hata kuwepo sehemu ya kikosi cha msimu ujao cha Young Africans chini ya kocha Romain Folz katika msimu wa 2025-26. Na kama unavyojua taarifa iliyotolewa na klabu ya Young Africans kwamba asante sana Khalid Aucho na tunakutakia kila la kheri Young Africans Sports Club, kutabaki kuwa nyumbani wakati wote, ambapo Young Africans, hii ni taarifa ambayo imeweza kumshukuru aliyekuwa kiongozi wao Khalid Aucho ambaye amedumu mitaa ya Jangwani kwa misimu minne mfululizo na kuchukua mataji mbalimbali ikiwemo NBC Premier League, lakini pia na ile mashindano ya Toyota Cup, lakini pia Ngao ya Jamii, lakini pia na kufanikiwa kufika hata fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la msimu uliopita, lakini pia ameweza pia kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho. Lakini baada ya hapo masuala yamekuwa ni mengi baada ya Khalid Aucho kuweza kuondoka Jangwani. Mashabiki wa Young Africans maswali ni kwamba je, anakwenda wapi nje ya mipaka ya Tanzania ama ataendelea kuonekana hapa hapa katika ligi kuu ambayo imefanikiwa kushika nafasi 4 katika vilabu bora kwa maana ya takwimu ya ligi bora barani Afrika ni NBC Premier League. Basi leo Niyako TV nimekuja kukusanua na kukupa taarifa njema ya wapi anakwenda Khalid Aucho, na taarifa iliyoweza kutoka na Khalid Aucho ni kwamba yeye anakwenda kucheza kule katika klabu ya Singida Black Stars, ambapo ni taarifa na agizo kutoka kwa mwalimu Miguel Angel Gamondi mwa Argentina kutoka Amerika Kusini mara baada ya kurejea nyumbani Tanzania, na klabu ya Singida Black Stars ikafanya maamuzi ya kuweza kumchagua awe kocha mkuu wa kikosi hicho, kikinoa kikosi hicho katika msimu wa 2025-26. Lakini mbali na Khalid Aucho, pia Miguel Angel Gamondi aliagiza pia kina kiungo mwingine ambaye alitokea Simba, huyu ni Jonas Gerard Mkude, pia naye aliisha kuisha kutangulia kule Singida Black Stars. Hivyo taarifa njema ni kwamba Khalid Aucho ataonekana katika uzi mwingine ndani ya kikosi cha Singida Black Stars katika msimu wa 2025-26, akiwemo akifundishwa ama akiwepo chini ya kocha ambaye pia aliweza kuifundisha Yanga Sports Club Miguel Gamondi. Hivyo taarifa kubwa, na nikasema sio vibaya kushare na wewe mtazamaji wa Niyako TV, na jua ulikuwa na maswali mengi, lakini taarifa kwa mashabiki wa Young Africans ni kwamba Khalid Aucho anakwenda kukitumikia kikosi cha Singida Black Stars katika msimu wa 2025, msimu wa mwaka 2026. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaendelea mbalimbali za sajili ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia na vilabu vinginevyo hapa nchini Tanzania. Hii ni Niyako TV, mimi ni Official Moto Msanoaji. Lipi maoni yako juu ya taarifa hii ya Khalid Aucho kwenda kuitumikia klabu ya Singida Black Stars? Je, ni sahihi kwenda kwake ama ni namna gani? Tuandikie maoni yako chini ya video.